Moyo wako ukiwa safi utauteka ufalme wa mbinguni. Lakini kama ni wale wale wanaopenda mabinti, wanaopenda kulala na mabinti, akiona kamevaa suruali analala nako, yani dunia imeharibika, dunia imepotoka. Yaani ukiona kamevaa suruali kanaenda tu hivi ako ako. Yaani macho haya ndugu wangu. Kuna mahali kwenye Biblia ukisoma sema ukiona jicho lako linakupeleka kutenda dhambi afadhali ukaling'oa. Sikiliza nikwambie, mimi muda wangu umeisha, lakini kumbuka, yakumbuke maneno haya. Leo kiburi utaweka. Yaani mimi huwa nashangaa hivi, mke wako yuko nyumbani na una watoto hivi, ile hela ambayo unapata ungewapatia watoto wavae nguo ile ile, yani badala ya kulisha familia yako unaenda kukula na makahaba, kufanya uzinzi na makahaba. Watu wana ndoa na watoto lakini hawaliziki. Kuna makahaba kwa pembeni wako wa kutoshi. Leo vijana wadogo tu wanavuta misigara, yani mibangi, sijui nini, vitu ambavyo havina faida. Mtu akinywa pombe, watoto wanaweza kawa hapa, ni neno wasisahau. Watoto utaona amekaa hapa anaanza kukojoa, watoto wanamuona amekunywa pombe amelewa. Watu wanatumia vitu ambavyo havina faida. Mdangu umeisha, ila watu mlioko mahali hapa myakumbuke maneno haya.
Amina.
Mkimbilieni Yesu, mrudieni Mungu, maana siku ya hukumu inakuja. Kiangalia leo kuna manabii wametokea, tumia mafuta na maji, kwa sababu akili za watu zimefungwa na watu hawataki kusikia. Akikwambia wewe hapo, yani manabii wana akili, wanatabiri vitu vya nyuma, wanashangaza. Shangaa, wewe hapo ulikuwa mzinzi, wewe hapo ulikuwa hivi na hivi. Waongo ndugu yangu. Kama una neno la